Wakizungumza katika mdahalo ulioandaliwa na Mfuko wa Mwalimu Nyerere uliofanyika jijini Dar es Salaam, wajumbe hao akiwemo aliyekuwa mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Joseph Warioba wameeleza kutoridhishwa na tunu za taifa, haki za makundi mbalimbali kama vile walemavu, wanawake na watoto, ambapo baadhi ya vipengele vimeondolewa.
Katika katiba nitaendelea kusema, bila kuwa na uongozi bora katika nchi hii, kuondoa matatizo yaliyopo, nchi itaingia kwenye matatizo makubwa zaidi. Reza, sijui mimi sikutaka kuzungumzia escrow. Sikutaka kuzungumzia escrow. Hiyo ni dalili tu. Ni dalili ya matatizo makubwa tulionayo. Maana imekuwa kawaida kusikia mbunge huyu amepeleka msaada wa mamilioni katika jimbo lake. Hasemi amezipata wapi wala hatumuulizi amezipata wapi. Hii sasa tunajifundisha sasa hivi. Tunajifunza sasa hivi. Tuielewe katiba. Kuna mambo mengine inawezekana sasa hivi isiwezekane kuyabadili. Lakini mimi na hakika tutaipitisha. Unaweza kukuta kikao cha kwanza cha bunge mnafanya mabadiliko. Kwa sababu naamini kuna mambo humo hayatekelezeki.
Akizungumza katika mdahalo huu, aliyekuwa mjumbe wa tume Bwana Humphrey Polepole ametaka kuwepo kwa maridhiano ya kikatiba kati ya pande mbili za muungano ili uwepo muungano unaokubaliwa, unaodumishwa na kulindwa kikatiba, huku akieleza kusikitishwa na kitendo cha kufutwa kwa ibara muhimu zilizokuwa katika rasimu ya katiba na kushauri ibara hizo zirejeshwe, kwani ndio msingi wa katiba inayozingatia maslahi ya wananchi na taifa imara.
Tume ya Uhusiano na Uratibu ilikuwa inakuja kutusaidia kuondoa migongano iliyokuwepo kati ya serikali zetu mbili, ambayo ipo na ushahidi upo tangu mwaka 77. Tukasema Tume ya Uhusiano na Uratibu, Kiingereza Intergovernmental Relations Commission, ili hawa wazungumze kikatiba, kwa sababu hakuna mfumo wa kikatiba wa kuwawezesha wazungumze. Katiba inayopendekezwa imesema wameleta kitu kinaitwa Tume ya Uratibu wa Mambo ya Muungano. Mambo ya Muungano ni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, sio ya kwenye tume.
Nasema vijana, tumieni nafasi hii na tumieni akili zenu na busara zenu, mzungumze kwa makini katiba yenu. Muwe na hakika kwamba taifa lenu na watoto wenu litaendeshwa kwa mujibu wa katiba ambayo mtakuwa mmeikubali wote kwa pamoja au kwa maridhiano.
Baadhi ya wananchi na viongozi wa kisiasa waliohudhuria mdahalo huo na kupata fursa ya kuuliza maswali akiwemo Profesa Ibrahim Lipumba amesema katiba isiyozingatia maadili na kuweka bayana tunu za taifa haiwezi kuwa katiba bora itakayodumu kwa miaka mingi ijayo, huku baadhi ya wananchi wakiomba ufafanuzi kwa baadhi ya vipengele vilivyopo kwenye rasimu ya pili, hasa kile kinachohusu madaraka ya rais.
Nilikuwa naomba kufafanuliwa kwamba je, tunavyolalamika kwamba tuna ubadhirifu katika nchi hii, je, kinachohukumu ni katiba ama ni sheria?
Sawa.
Pili, nilikuwa nataka kufahamu tafasiri ya mzee wangu Jaji Warioba au tafasiri yetu juu ya neno tunu, na kama kweli tunaweza kuwa na tunu ya kitu ambacho hatujakipata.
Lakini katika kumalizia mchakato huu ametuingiza katika matatizo makubwa. Sasa tunajiondoaje katika hali hii iliyopo hivi sasa? Kwa kweli, kwanza swala zima la kura ya maoni, tume ya uchaguzi Imeomba kwamba inahitaji shilingi bilioni 293 kuandikisha wapiga kura upya, ikatengewa kwenye bajeti shilingi bilioni 7. Walisema kwamba wataanza mwanzoni mwa Septemba kuandikisha watu, wakashindwa kuanza. Wakasema wataanza Novemba, wameshindwa. Mpaka hivi sasa haijulikani uandikishaji utaanza lini na utamalizikaje.
Hata hivyo, mdahalo huo umekuwa na ulinzi mkali wa polisi tofauti na midahalo mingine, ambapo ITV imeshuhudia wahudhuriaji wakiwa wanakaguliwa na vifaa maalum kabla ya kuingia ndani. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.